Usitumie si kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana. Wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine. Sisi tunafanya hivyo, hata sisi tunapitia kitu tunafanya hivyo, hatulalamiki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki au fulani, kumtengeneza skendo, kutengeneza kiki ili achukiwe, I'll tell you the truth. Yaani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika nimeachia nyimbo yangu ya Holiday. Kina ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanazoandika ma love za watu tofauti tofauti. Mtu akikaa kiangalia situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yaani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi si mtu si asianze kupanda. Nini kuzuia mtu asipande? Kwa sababu mimi si organizer. Sio event yangu. And why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, na hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubana show tarehe 7 inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either unilipe fedha nyingine au la basi show ndio imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya mmekuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show. Sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wangesema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana, so hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame. Thank you.